Kwa nini Mwalimu Molota ametuita hapa?
Hata sijui. Aliweka tu tangazo kwenye ubao wa matangazo linalosema klabu ya utu tukusanyike muda huu hapa.
Na tumekusanyika hapa kama shwa. He, pole.
Amani, yaani unapenda kufanya maonyesho kila sehemu. Ona sasa.
Jukwaa langu ni popote nilipo. Nasubiria tu jukwaa kubwa ili niwaimbie wimbo wangu mpya. Ni mzuri, subirini tu.
Asanteni wote kwa kuja. Najua wote mtakuwa mnajiuliza kwa nini nimewaita hapa. Nilikuwa nafikiri klabu ya utu ingeweza kunisaidia kitu. Inawezekana tusio na sherehe za mahafali mwaka huu kama hatutakuwa na pesa.
Haiwezekani.
Inawezekana kukawa na ugumu wa kupata pesa, inabidi tuwe wabunifu kweli yani. Mna mawazo yoyote?
Tuwaombe wazazi wetu wachangie.
Tufanye harambee.
Lakini tutauza nini?
Imeisha hiyo. Tutafanya onyesho kabambe na kuuza tiketi ili tukusanye hela. Tena nitaimba wimbo wangu mpya.
Safi. Tufanye mwisho wa wiki ili wanakokotoa wote waweze kuja kuburudika na onyesho. Tukifanya hivyo tutauza tiketi nyingi zaidi.
Lakini mama yangu huwa anafanya kazi weekend. Kuna sikukuu wiki ijayo. Tunaweza kufanya siku ya sikukuu.
Watu wote wa Kokotoa watatuona tukiimba.
Ndio, ndio.
Mna uhakika mtakuwa mna muda wa kutosha wa kujiandaa? Maana mnahitaji kufanya mazoezi ya kutosha.
Hatushindwi, sisi ndio Utu Club.
Sawa basi, ngoja niwaache muanze. Nawategemea sana.
Mambo, naomba maji yako kidogo tafadhali. Nina kiu sana. Jamani, njooni tuanze mazoezi ya kuimba. Tuanze kwa kupasha sauti zetu. Sawa?
Utu ni kusaidiana, utu ni kutoa muda, utu ni kujaliana, ae, ae, na kuwa na shukurani, utu ni kujiamini, utu ni kushirikiana, ae, ae, utu, utu, watuunganisha sote, utu, utu.
Nini tatizo Amani? Leo si ndio mnaanza rasmi mazoezi ya onyesho lenu? Mbona huna furaha kama uliokuwa nayo jana?
Kifua na kichwa vinaniuma.
Kama hujisikii vizuri, itabidi usiende shule leo, pumzike nyumbani.
Nibaki nyumbani, muda wa kujiandaa kufanya mazoezi tulionao ni mfupi sana.
Aha, kwa nini msipeleke onyesho mbele? Si bado mna miezi miwili mpaka siku ya mahafali?
Tukipeleka mbele, hutaniona nikiimba wimbo wangu mpya. Pia, tukifanya siku ya sikukuu ni siku nzuri maana watu wengi zaidi watakuja. Tutauza tiketi nyingi na tutafanikiwa kukusanya hela nyingi zaidi kwa ajili ya mahafali. Sijisikii vibaya kivile, nitaweza kwenda.
Haya, ila usisahau kujali afya yako pia.
Tumaini yupo wapi?
Ameshindwa kufika leo, hajisikii vizuri.
Mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Lakini nimekuja.
Nadhani watu wengi wameanza kuumwa.
Tulimwahidi Mwalimu Molota kuwa tutakuwa tayari kufanya onyesho siku ya sikukuu. Hatuwezi kumwangusha yeye na shule yetu.
Tuombe apone haraka tu arudi mazoezini.
Tuanzeni mazoezi jamani.
Kweli kabisa Koba. Mko tayari kujifunza wimbo wangu mpya? Nifuatisheni ninavyoimba. Tunaweza kuyashinda yote. Tunaweza kuyashinda yote.
Kunywa maji Amani.
Asante. Ngoja tujaribu tena. Nifuatisheni ninavyoimba. Tunaweza kuyashinda yote.
Na wewe pia.
Yaani sijui nina nini. Kwanza koo na pua zilikuwa zinawasha, halafu na kichwa na kifua kinauma. Sasa hivi nakohoa sana.
Na mimi pia.
Kukohoa na kichwa kinauma pia. Du. Aha. Mimi najua kinachoendelea hapa.
Ni nini kinaendelea?
Unajua nini? Nilisikia wakubwa wakiongelea kuhusu ugonjwa hatari. Ni ugonjwa wa kichaa cha kuku, popo na ng'ombe.
Jamani.
Au kitu kama hiko.
Sasa kwa nini unaitwa hivyo? Baada ya kukohoa unageuka kuwa kuku au popo au ng'ombe?
Hata sijui, labda.
Lakini kuna uwezekano wowote ukakufanya usione vizuri pia?
Oh, labda ni ugonjwa unaotibiwa na wanyama tu.
Tumwambie Mwalimu Molota, labda atajua cha kufanya kumaliza huu mlipuko.
Akisema tusifanye onyesho tena, je?
Tusimsumbue Mwalimu Molota na matatizo madogo hivi. Bado tunaweza kuimba.
Ugonjwa wa ajabu
unatufanya tukohoe, lakini tutaushinda. Tukishirikiana pamoja tutaushinda. Tukisaidiana pamoja tutaushinda pamoja. Tutaushinda pamoja. Tutaushinda pamoja. Tutaushinda pamoja.
Usihuzunike Amani, utapata nafuu. Magonjwa huwa yanapita.
Hapana, hali imezidi kuwa mbaya. Sikiliza, tutashinda pamoja.
He, jamani, umeanza kupoteza sauti.
Hali imekuwa mbaya, mbaya sana.
Huu ugonjwa unasambaa kwa kasi. Da, wote hatuko salama.
Sasa vipi kama na macho akianza kutoona na kichwa kikiuma, je? Huo pia ni ugonjwa wa kichaa cha kuku, popo na ng'ombe?
Ay, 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 ay. Hapo lazima hali ni mbaya zaidi.
Amani, kama hautaweza kuimba, tunaweza kusubiria mpaka upone, halafu tufanye onyesho letu siku nyingine.
Sisi ni Utu Club. Huwa tunatimiza ahadi zetu hata iwe vipi.
Lakini Amani, unafikiri hayo maamuzi ni mazuri kwa kila mtu kweli? Nina uhakika shule itatuelewa. Ili mradi tufanye onyesho kabla ya mahafali. Inabidi ujali afya yako mwenyewe kwa kubaki nyumbani na kupumzika. Na ukifanya hivyo, utamlinda na kumkinga kila mtu asiambukizwe pia.
Huu ndo muda pekee wa mama kuniona naimba hivi karibuni. Sijui ataweza kuniona lini tena.
Au labda niongee na mjomba wangu. Wana dawa nyingi sana hospitalini anapofanya kazi.
Hapana, tumekubaliana tusiwaambie wakubwa.
Najua tulisema tusihusishe watu wazima, lakini labda Mama Ndege ataweza kutusaidia.
Na sisi tutakuja.
Kwa nini? Nyie hamumwi.
Akiumia mmoja, tumeumia wote. Ukiendelea vizuri, na sisi sote tutaendelea vizuri. Ushindi wa mtu mmoja ni wa muhimu kama ushindi wa watu wote.
Aisee, mna huruma nyie.
Sisi ni klabu ya utu. Kuonyesha utu ni muhimu kwetu, na kuwa na huruma kwa wenzetu ni njia mojawapo ya kuonyesha utu.
Tuanze kwenda basi.
Twendeni jamani, fanyeni haraka. Lazima twende.
Lakini mama, kwa nini tunaenda kwa Daktari Ndege wakati hata hatuumwi?
Leo ni siku yenu ya kupima afya. Ni muhimu sana kupima afya, hata kama huumwi. Kwa hiyo twendeni wanangu.
Tembeeni haraka jamani. Inabidi tutafute hii tiba haraka.
Mama Ndege!
Mama Ndege! Mama Ndege, uko wapi? Tunakuhitaji.
Mama Ndege!
Mama Ndege!
Hawapo. Watakuwa wameenda wapi lakini?
Kama tumekosea je? Vipi kama wanyama hawana tiba? Labda ugonjwa umewapata na wanyama pia.
Ah, nilimwona Toto Tembo juzi.
Hivi mmesikia jamani? Toto Tembo hajaonekana tangu juzi.
Wote hatuko salama. Mimi naenda nyumbani mpaka tiba ipatikane.
Jamani, na onyesho letu je?
Inabidi tu tutoe taarifa shuleni, halafu tufanye siku nyingine.
Ndiyo, hata sisi hatutaki kuendelea na mazoezi ikiwa nyie bado mnaendelea kuumwa. Tutawasubiri mpaka wote mpone. Lakini ikiwa mtapona na mtageuka kuwa kuku, popo au ng'ombe.
He, hao ni maninja.
Kupima afya bure leo tu. Karibuni wote.
Oneni jamani, ni daktari. Labda tunaweza kupata msaada pale.
Nafurahi kuona watoto wengi wakijitokeza kama hivi kucheki afya zao.
Kucheki afya? Kwani hamtoi tiba?
Kimsingi tunafanya vyote. Naangalia kama mna dalili zozote za ugonjwa mwilini zinazowafanya muumwe. Kwa hiyo, mara nyingine mnaweza kuwa mna ugonjwa ambao bado haujaanza kuonyesha dalili zozote. Kwa hiyo, kucheki afya mara kwa mara kunasaidia kuona ugonjwa huo na kuukabili mapema kabla haujawa wa hatari.
Aha, nadhani tumeshajua ugonjwa wetu unaotusumbua. Sisi tumekuja kupata tiba tu.
Ugonjwa wa kichaa cha kuku, popo, ng'ombe unaotufanya tukohoe na kuwa na maumivu ya kifua na kichwa.
Wengine tuna hali mbaya kweli. Naomba useme tu una tiba.
Kweli mnataka kujua nini kinachofanya muumwe? Wengi wenu mnaonyesha dalili za kuwa na mafua. Mara nyingine inaweza kuwa ugonjwa wa hatari zaidi kama COVID-19 ambao pia unaambukizwa na virusi.
Jamani,
Kwa hiyo ni vizuri mmekuja kupima ili kujua ni nini haswa mnachoumwa. Ngoja tuwapime ili tujue. Inaonekana wote mnaumwa mafua. Ni ugonjwa ambao unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, hususan mkiwa karibu karibu na mkiwa mnatumia vitu kwa pamoja kama vile chakula na vinywaji.
Basi na mimi nimechangia kuambukiza wenzangu kwa kuja kwenye mazoezi nilipokuwa sijisikii vizuri.
Sasa tutapona kweli?
Tiba bora kwenu wote ni kupumzika vya kutosha, kunywa maji mengi na kula vyakula vyenye afya. Mkifanya hivyo, mtawahi kupona kwa sababu miili yenu ina uwezo wa kupambana na virusi yenyewe.
Tukifanya vyote hivyo kuanzia leo, tunaweza kufanya onyesho letu siku iliyopangwa.
Kwa hiyo kutoona vizuri sio dalili ya kutisha mafua?
Wewe hauna mafua. Inaelekea una ugonjwa wa kutoona mbali. Ningekushauri uende hospitali na wazazi wako ili upatiwe miwani.
Nisiangalie marafiki zangu eh. Mimi sitaki kuwaambukiza huu ugonjwa wa kutoona mbali.
Usijali. Sio ugonjwa wa kuambukiza. Yaani hauenei kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Imetokea tu kwanza wenyewe mwilini mwako. Na kwa sababu tumeshaugundua, sasa tunaweza kuutibu kwa kupatia miwani.
Sasa tumeshajua tufanye nini ili tupone. Ila tufanyeje sasa ili tusiumwe tena huko mbeleni?
Nafurahi kuona unataka kuwa mwenye afya njema kila wakati, Amani. Kuna magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Kwa magonjwa yasiyoambukiza, tunaweza kujitahidi kuwa na afya njema kwa kula vyakula vyenye afya, kufanya mazoezi, kunywa maji mengi na kupumzika vya kutosha. Ni muhimu sana kwenda kucheki afya zetu mara kwa mara hata kama hatuumwi na kumwona daktari mapema pale tunapoanza kujisikia vibaya. Lakini kuepuka magonjwa ya kuambukiza, hakikisha unasafisha mikono yako kabla hujaisogeza karibu na uso wako na kuziba mdomo kwa kutumia kiwiko pale unapopiga chafya. Inabidi pia tuwe waangalifu na sehemu tunazokuwa ili kuhakikisha hatupati maambukizi kutokana na mazingira tuliyopo.
Tutahakikisha tunafanya yote hayo. Najisikia vibaya kwamba nimechangia kuwaambukiza wenzangu. Sitaki kumwambukiza mtu mwingine yoyote, kwa hiyo nitaenda nyumbani nikae mbali na watu mpaka nikipona na kuwa tayari kuimba.
Chukueni hizi barakoa, zitawasaidia msiwaambukize wenzenu na pia wao wasiwaambukize virusi mnapokuwa karibu.
Usiku mwema mama, naenda kulala mapema leo.
Unahisi umezidiwa?
Hapana, nataka tu kupumzika ili niwahi kupona na niweze kufanya onyesho.
Una uhakika bado unataka kuimba? Labda waachie wenzako wafanye wenyewe.
Hapana, daktari amesema inabidi nijijali tu na nitapona muda si mrefu. Ametuambia pia jinsi ya kuwa na afya njema tukishapona kwa kuhakikisha tunajikinga na magonjwa. Najua atakwambia hivyo hivyo pia ukienda kucheki afya yangu tena pamoja.
Sawa, nitakuwa na kuangalia usiku mzima kuhakikisha homa haipandi tena. Lala salama mwanangu.
Mama, unataka uumwe ukose kuniona nikiimba? Si bado unakuja kuniona nikiimba kwenye onyesho?
Kama kuumwa hakuja kufanya uache kuimba, nini kitanifanya nisije kukuona?
Miili yenu itapambana na virusi yenyewe.
Mnataka mtupate kama shwashwashwa, hamtupati onanana. Kwa hizi akili kichwani hakuna upinzani, tutashinda kama shwashwashwa. Nataka mtupate kama shwashwashwa, hamtupati onanana. Kwa hizi akili kichwani hakuna upinzani, tutashinda kama shwashwashwa. Mnataka mtupate kama shwashwashwa, hamtupati onanana. Kwa hizi akili kichwani hakuna upinzani, tutashinda kama shwashwashwa. Mili yetu ni ajabu kweli, inaweza kupambana na magonjwa yenyewe tukiwa na afya njema. Nikipona tu, nitafanya kila kitu kujikinga na maambukizi mengine. Najisikia nafuu sasa.
Hata mimi.
Sasa tujiandae kwa onyesho.
Jamani, tuna tatizo.
Umezidiwa na ugonjwa wako wa kutokuona mbali?
Ah, sasa hivi naona vizuri tu kwa sababu ya miwani yangu mpya kusomea. Mimi sio tatizo.
Hili ni tatizo kweli.
Sisi tulijifunza jinsi ya kujikinga na magonjwa, ila tukasahau kuwataarifu wenzetu. Ona sasa.
Inabidi nyie mfanye onyesho bila sisi. Sisi tunaenda kupumzika.
Labda tuwasubirie mpaka wapone.
Lakini hakuna sikukuu nyingine inayokuja hivi karibuni.
Usijali Amani, endelea tu bila sisi. Hata hivyo, wewe ndo mwimbaji mkuu.
Ingeleta tofauti sana kama wewe usingeweza kuimba.
Amani, naona kama kuna kitu kinakusumbua. Bado unaumwa?
Siumwi tena, lakini najisikia vibaya sana.
Kwa nini unajisikia vibaya? Si unaonyeshwa hivi karibuni? Kwani haulifurahii tena?
Nalifurahia, najisikia vibaya marafiki zangu wengine hawataweza kuimba na sisi.
Kwani ni lazima waimbe?
Wimbo unakuwa mzuri zaidi wakiimba, ila itabidi tupeleke onyesho mbele ili waweze kuimba. Lakini tukipeleka onyesho mbele, mama yangu hataweza kuniona nikiimba.
Unafikiri rafiki zako wangefanya nini ingekuwa ni wao?
Uko sahihi. Walikuwa pamoja na mimi na rafiki zangu, walionyesha utu, walionyesha huruma, na hivyo ndivyo natakiwa kufanya pia.
Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Ina maana na sisi tuwasubirie mpaka wapone ili tuimbe wote, na huo ndio utu.
Una uhakika?
Ndiyo, tumekuwa wote tangu mwanzo. Tutahakikisha tunakuwa wote mpaka mwisho, hata nikitakiwa kuwasubiri.
Sasa utakuwa unafanya nini ukiwasubiri?
Aha, nitatumia huu muda wa kusubiri kuwaelimisha na kuwafundisha watu vile vitu nilivyojifunza kuhusu kucheki afya na kujikinga na maradhi.
Aisee, umefanya vizuri kuwa na huruma.
Ni kwa sababu nina utu.
Wenzangu walinionea huruma na sasa ni zamu yangu kuwaonea huruma.
Hicho ndicho kilichokuwa kinakosekana kwako. Ulipoteza tabasamu lako.
Nitalipeleka tabasamu langu popote niendapo. Nitahakikisha kila mtu anajua jinsi ya kujikinga na maradhi.
Sambaza neno kujikinga na maradhi, shauri wapumzike na wale vizuri. Sambaza neno kuhusu kwenda hospitali, hata kama huumwi, mwone daktari. Sambaza neno kuhusu pata matibabu, wataalamu wa afya watakupa majawabu.
Nina furaha kweli wote tupo hapa. Hatukuacha kanuni zetu za Utu Club na tukaonyesha huruma hata pale ilipoenda kinyume na tulichokuwa tunataka. Sasa twendeni tukawape onyesho kabambe.
Ni muda wa kuimba.
Yeah!
Amani, kuna mtu hapa anataka kukuona kabla hujaanza kuimba.
Mama, unafanya nini hapa?
Nimekuja kukuona ukiimba.
Lakini si unatakiwa kuwa kazini.
Baada ya kukuona wewe na klabu ya Utu mlivyofanya kazi kwa bidii, mkaonyeshana huruma ili mje mfanye hili onyesho kwa pamoja, imenibidi nimwombe bosi wangu ruhusa tu niwepo hapa leo kuwaangalia.
Amani, twende!
Mabibi na mabwana, kwa sababu ya juhudi za hawa wanafunzi, nina uhakika shule itafanikiwa kukusanya hela zinazohitajika kwa ajili ya mahafali baada ya onyesho lao zuri sana, kwa sababu tayari ukumbi umeshajaa.
Mpo tayari? 1, 2, twende!
Oh-oh.
Watoto, wiki hii kuna mambo mawili ya kufanya kwenye klabu zenu za utu. Kwanza, mtatakiwa kujadili kitu mnachoweza kufanya kitakachowasaidia watu wa klabu yenu au jamii yenu kuwa wenye afya njema. Inawezekana ikawa mtaani kwenu, darasani, shuleni au hata kwenye familia. Kisha kila mwanachama atamwonyesha mtu huruma darasani kwao, shuleni au hata nyumbani. Unaweza kufanya hivi peke yako au kwa pamoja kama klabu ya utu. Kumbuka, huruma ni pale unapoweza kutambua maumivu ya watu wengine na kuchukua hatua ya kuwasaidia. Inaweza kuwa hisia za kutaka kumsaidia mtu anayeumwa, mwenye njaa, aliyeko kwenye matatizo au anayehitaji msaada wowote ule. Wanachama wa klabu ya utu wanaonyesha huruma kwa mtu aliyehitaji msaada wa haraka sana. Wamemsaidia kujisikia vizuri. Mnaweza kuisajili klabu yenu ya utu kupitia SMS au WhatsApp ili kuungana na Ubongo Kids na kupokea maswali, shughuli za kufanya na mengine mengi kwa ajili ya klabu yenu. Ili kusajili kupitia SMS, tuma neno utu kwenda 15054. Ili kusajili kupitia WhatsApp, hifadhi namba hii kwenye orodha ya namba zako za simu, kisha tuma neno utu kwenda Ubongo chat yetu, yaani alama ya jumlisha 12349001234. Kisha chagua utu kwenye taarifa utakayoipokea. Tuna shauku ya kusikia kutoka kwenu.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we. Utu ni kusaidiana, utu ni kutoa muda, utu ni kujaliana. Ae, ae, na kuwa na shukurani. Utu ni kujiamini, utu ni kushirikiana. Ae,
Kuwa mkweli.
Ninaonyesha utu kwa kudumisha amani.
Naonyesha utu kwa kutokata tamaa.
Naonyesha utu kwa kuwa na subira.
Naonyesha utu kwa kuwa na ushirikiano.
Ninaonyesha utu kwa kuleta usawa.
Naonyesha utu kwa kuwa na huruma.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe, hesabu zinatibu. Hasitaki papara, fanya taratibu. Ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!